Hemu wape vesi ile kidogo tusikie.
Da ile ya mganga.
Ya mganga ile, sikie kidogo.
Ya nganga he, nganga he. Shiolo shimbwele, shimbwele.
Hatari sana.
Ah, nganga he, nganga he.
Acha wewe.
Shiolo shimbwele, shimbwele. EP ni nyimbo ya zaidi ya moja au mbili au tatu, yani inaendelea, yani inakuwa EP.
Ndio. Inakuwa EP. Kirefu chake sasa E na P.
Ah, sasa hapo kirefu hapo hivyo ingali inanipiga chenga bro.
Kirefu ndo kinakuchemsha.
Yani inanichemsha ubongo hapo.
Yes, hello, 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 my people. I hope kila kitu kinaendelea ku stay good kabisa. Hii hapa ni A to Z na naoza wako Fadhil Kmax. Fizo Mtebwa Mr Talent TZ ndo niko kwenye mic hapa. Niko na moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana na ameachia ngoma moja ambayo imetrend sana. Binafsi nimeikubali sana na nimempa much respect kwa kufanya kazi nzuri sana. Nikukumbushe kitu tu kwamba New Sport Camp wanaweza kutufanya tuweze kuonekana kama hivi clear kabisa. Wanapatikana G1 pale, unaweza ukaposti mzigo wako ukasafirishwa na ukakufikia Marekani na popote ulipo Canada, Australia. Mzigo ukakufikia poa kabisa na ukajihisi uko salama. Lakini pia kwa wale mafootballer wanaopatikana humu kambini, basi unakwenda pale unanunua kiatu chako, soksi, firimbi, I mean vitu vyote ambavyo vinawahusu mafootballer. Niko zangu na jamaa hapa tunakwenda kupiga mastori. Of course ni watu wengi walikuwa wanatamani huyu jamaa vipi, mbona kama havuti kwenye media. Sasa Mauzo Classic TV kupitia kipindi chako pendwa A to Z nimeamua nikusogezee leo, au sio? Kama kawa bosi, unyama ni mwingi, watu wanakujua kama nani?
Kama kawa fresh kabisa. Kama BIKOBI model.
BIKOBI Model.
Ya BIKOBI model.
To stay hapo. Hilo jina lilikuja vipi kwanza hilo?
Hilo jina mimi mwenyewe naga naitwa Bikomago.
Yes. Bikomago.
Ya, sasa nikakuja kucheki mimi ni msanii na kwenye hii kazi yangu ya sanaa siwezi nikatumia hilo jina la Bikomago zaidi.
Yes. Ndio.
Nikaweka pale, nikatoa ile mago, nikaweka tu B na E basi. Ndio nikaona niweke tu BIKOBI.
B. BIKOBI.
Ya.
Kazi nzuri sana mwanangu.
Ya.
Yeah, tuki stay hapo sasa, nini ambacho kilikufanya uanze rasmi kuimba na ukasema sasa bwana, kwa vile nimeanza na nini, ukasema nianze kuimba? Nini ambacho kilisababisha uingie huko?
Da, mimi kuimba nilianzaga kitambo bro.
Kitambo.
Ya, mimi kuimba nilianzaga kitambo. Useme mizunguko ilikuwa mingi sana.
Ndio.
Lakini bahati nzuri nilishukuru sana Mungu kwa kuja kuona Brother Winde. Akanambia, dogo vipi? Poa. Unajua kazi? Ti, najua sana. Kweli dogo tia. Hivi nikikuingiza kwenye kundi yangu naweza ukafanya kazi vizuri sana. Nikamwambia au nikusikilizishe kwanza kazi zangu. Jamaa akasema poa, nisikilizishe kazi.
Ndio.
Nikamsikilizisha pale. Yeye kusikia akasema, ah, dogo unajua kazi. Nenda ukaungane na WIZZY Gang. Nikasema WIZZY Gang poa, haina shida. Nikakuja hivyo. Bahati mzuri nikakutana na mtu ambaye kwanza anajua kazi ya muziki, WIZZY Gang. Ya jamaa akaniambia, dogo utaenda hivi na tunaenda hivi na tunafanya kazi vizuri. Nikashukuru sana.
Ukashukuru Mungu kwamba kazi ikawa inaendelea fresh.
Ya
Na mpaka sasa kitu gani ambacho wewe unaona kama challenge kwako?
challenge. Challenge ni nyingi. Ya challenge ni nyingi. Kuna watu wengi. Yaani mimi kufanya ile kazi tu ile ya mganga nikaona mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Watu kunifata, tunahitaji tufanye na wewe kazi. Lakini nakuja kuambia no, nina bosi wangu na nina viongozi wangu, sawa, ambao wanapaswa niruhusu nifanye kazi ingine sehemu au vipi.
Ndio.
Lakini siwezi nikajichukulia tu maamuzi mimi kama mimi BIKOBI, eti sababu nimeshavuma ndo niende eti nimeshakuwa na mabrandi bana.
Kazi yoyote ile ambayo nitafanya itaenda. Yeah, lakini naheshimu kwanza viongozi wangu.
Of course hapo mimi sijaelewa kitu kwamba Wizzy Gang anapatikana kwenye kundi lenu nyie au vipi?
Yeah, Wizzy Gang ile mganga ilikuwaga, yani tulikuwaga B ya Genius Music. Na ndo pale kwenye kulikujaga tukaweka Sokwe Team. Sababu Wizzy Gang alikuwaga na kundi lake ambalo lilikuwaga linaitwa Sokwe Music.
Ndio.
Tukabadilisha tukaweka Sokwe Team. Unaona? Na ndo tukafanya ile kazi, tukasema nono, acha tuweke Sokwe Team sababu tufanyeje? Tutoe ile music sababu music humu imeshakuwa mingi sana. Imeshakuwa nyingi kabisa. Tukaona tu tuweke tu ile Sokwe Team. Yeah, na jinsi tulivyofanya hiyo kazi ni Mungu tu.
Ya, kuna namna fulani hapa bwana, watu wanaongea na kitu ambacho watu wanaongea bwana, kuna namna fulani inawezekana ikawa ni kweli na ikawa ni uongo, lakini tunahitaji tupate uthibitisho kutoka kwako.
Na okay.
Hivi ni kweli kwamba umeroga kwenye ile nyimbo mpaka ukafikia hatua hii ambayo umefikia?
Hapana bro.
Sio kweli?
Nisikudanganye, sijaroga.
Mbona watu wanasema kwamba uliroga na kutokana na nyimbo yenyewe ulivyokuwa unaimba na nini na nini ilikuwa inaelekea huko huko?
Ya, ile ni idea. Sababu kuna watu wengi, sababu kwanza ile inafundisha. Kuna mtu anataka afanye kimwa kitu chake au anapenda aweke mradi fulani.
Ndio.
Ile mradi anakuja kuangalia sasa hivi kila mtu ashirikishi Mungu kwenye vitu vyake.
Ndio.
Kila mtu anaanza shirikisha nini? Shetani. Sasa ile ilikuwa kama idea fulani tunafundisha watu jinsi gani watu wakishaanza fanya kimwa kitu anapenda avume sana.
Ndio.
Anapaswa aende kwanza kwa nani? Kwa mganga, waganga wa kienyeji.
Ndio.
Sasa hiyo kitu sana inaumiza, lakini mimi kama mimi sijatumia dawa. Ile ni kazi yangu ambayo mimi mwenyewe nilifanyia kazi zaidi.
Na Wizzy Gang pale kwake bwana, si ndio kwa madawa pale, lakini
Wizzy Gang hajaroga. Tusidanganyane.
hajaroga.
Hajaroga. Ya, tusidanganyane.
Wewe unatuthibitishaje hilo swala?
La Wizzy Gang.
Yeah.
Mimi nadhibitisha sababu mimi nilifanya naye kazi. Sawa, na wakati tulikuwa studio tulikujaga kuona tu jamaa anatuambia tu tuingie kuingiza sauti. Sawa? Tukaenda kuingiza sauti, jamaa sweti vile ti Alexie tuweke kwa vitu fulani kwanza humu kwenye hiki chumba chako au vipi? Tuliingiaga tu, kama alikujaga na loga kwao, kama alijuaga nini mimi sijui, lakini sina udhibitisho zaidi sana. Yeah. Lakini kwenye ile mganga hatujaloga, ni kazi tu.
Of course umeachia kazi. Hiyo kazi bwana, hiyo kwa namna fulani, kwa namna moja ama nyingine ni kazi ambayo imeenda sana.
Na
Yaani imeenda sana sana sana.
okay.
Ni ngoma ambayo kwa lugha ya kimjini tunasema kwamba imetoboa, imeenda mjini.
Asante sana.
We ni challenge gani ambazo zinakuface baada ya kutoa ile ngoma kuhusiana na swala la wanawake na nini?
Challenge wanawake kama wanawake, hapana. Wanawake sikujihusisha sana huko kwa wanawake sababu cha kwanza mimi mwenyewe niko na mke.
Uko na mke ndio?
Ya, niko na mke na niko na mtoto mmoja. Sasa masuala ya wanawake sijaingilia huku sana. Au wanawake wakija hivyo, Yaani ni mimi kufanya ile kazi nikajiweka tu mtu wa simple sana.
Ndio.
Ya, sikujiweka eti mtu wa mabrandi sana debe mpaka huku, nono. Sababu nimefanya kazi kubwa ndo na mimi nisianze salimiana mtaani, no. Lakini ingekuwa ndo hivyo kama wanawake wanakujaga sana, lakini jinsi nilijiwekaga simple sana kama uchafu uchafu sana nini, nikajiweka simple sababu ninatengeneza kitu fulani hivi wasanii wengi wakielewe.
Ndio, ushawahi kupitia kwa yani?
Yeah. Kwa yani hapana, mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Na
Lakini mbona unaimba sauti fulani hivi alafu hakuna flati na nini, sauti imekaa fresh na nini, utafikiri umewahi kupitia chuo cha muziki?
no, bado sijapitia chuo yoyote ile ya muziki.
Ndio.
Ile ni sauti yangu ambayo Muumba wangu aliniumba nayo zaidi.
Kuna mtu ambaye alikaa chini na wewe akawa anakufundisha namna ya kuimba au ni vile tu mwenyewe una nani uwezo?
Kwa kunifundisha sauti ama?
Ya kukufundisha, yani mtu akakaa na wewe chini akakufundisha akasema bwana kuimba ni hivi na hivi na hivi.
Ya, mimi nilianzaga kuimba ningali mtoto mdogo sana yani. Ningali kama na miaka kama 11 tu hivi.
Ndio.
Hapa kwenye muziki wa Mamba na Kuku wa mwa jamaa wa DRC hivi kama wa Kasai kule.
Ndio.
Ya, yani kisha imba ile muziki tu kila mtu anasema dogo huyu ni mwimbaji. Yani hizo mashauri ikaanza kunijenga na kitu fulani katika moyo wangu yani. Yani huko mbeleni nitafanya nini kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Unaona? Ya, nikakuja kuangalia hakuna mtu mwenye amenifunza na hakuna mtu ambaye ameniweka chini.
Ndio. Ya amekuwa nikikurudisha nyuma kidogo, ile connection ya kukutana na Brother Winde sasa ilikuwa vipi?
Naam. Okay.
Yani mpaka mkaja mkakutana, akakwambia naweza nikakusikiliza, nikupeleke wapi na wapi, ilikuwa vipi na mlikutana wapi?
Okay. Mimi Brother Winde anaweka mradi wake pembeni ya kwangu.
Ndio.
Ya, hiyo mradi wake. Sasa siku moja nilikuwa niko kwangu, nikasema da, acha kwanza niende niweke hii muziki wangu moja kwenye studio ya Ubro.
Ndio.
Nikaweka pale muziki wangu wa zamani sana. Yaani mimi mwenyewe kwanza sikuwaga napenda tena kuisikiliza sababu haikuwaga ya kusikilika sikilikana sana mu watu. Ya. Sasa tuko hivyo kuona Brother Winde akaja, akasema mwingine dogo ni wa wapi? Sababu nilikuwaga ningali na mama.
Ndio.
Mimi kuona yeye jamaa kuona vile akapuzia, jamaa yupuzia. Sasa mimi nilikuwa na kazi yangu fulani ya wakala. Sababu naaga nafanya hivi hata niko njiani naendaga naimba. Naaga kama chizi yani.
Ndio.
Niko serious na kazi yangu bro.
Naona.
Ya, yani nikiwa tu njiani niko naenda naimba. Sasa siku moja nikakutana sana Brother Winde. Sawa. Brother Winde akaniambia hivi, Jo, nimepata kazi yako, nimeiona, ile ni kazi ya mwaka gani? Nikamwambia bro, ni ya kitambo sana ile. Kaa ni mwaka wa 2000 kama na 18 hivi nilifanyaga ile kazi. Sasa ni ya kitambo sana. Kweli eti, kwani mpaka sasa hivi unaweza ukaingia kwenye naniria muziki, kwenye game ya muziki? Nikasema ya, naweza. Unaweza eti, unaweza kweli eti.
Kwa ndo hapo connection zikaanza.
Ndo zikaanza sasa, unaona? Akaanza kuniunganisha. Unaona? Akamuita Wizgang. Wizgang siku hizo naye alikuwa anamtafuta sana Brother Winde. Ya, sababu ile siku naye jamaa alikuwa anayumba sana. Ya. Sasa Wizgang hiyo siku akakuja kama hali yake sio nzuri, tukamwambia wewe nenda kwa nyumbani tutakuja kuongea kesho.
Ndio.
Ya. Sasa tukawa hivyo, asubuhi tukapigana masimu, ewa tukutanane wapi? Kwangu. Kwako eti ya. Basi poa, nikampigia Wizgang pale. Wizgang akaja. Ewa, dogo, mimi na wewe tushaanza fanya kazi. Yaani hao akina Follow, akina Nyago wanaanza kazi hapa nyuma yetu tu. Si tulianza kitambo dogo, tumefilia wapi? Kaambia bro, tulia kwanza. Hivi gisi naona kama manager wa Genius Music anatuita. Hapa kuna kitu bro. Twende kwanza. Tukaja. Sisi kufika hapa akasema hivi, eh bana, mimi nahitaji hivi mpige ngoma nyinyi wawili. Akasema na kundi yenu muunde kundi kabisa. Akasema na kundi na kundi, haya basi poa, na kundi tunaunga. Tukaweka pale kundi, tukaita pale Sokwe Team. Poa poa. Haya muimbe sasa mupige sasa ngo, mpige sasa ngoma ya isikilike.
Fanye kazi sasa.
Nikasema wewe tulia tu bro, haina shida. Tukaenda kupiga mazoezi. ID kaja, tulihangaikaga kabisa na maidia. Hiyo mganga ikaja tu. Wizgang akasema dogo, tupime kwanza hii kazi. Tukapima tukapima, ikaingia kwenye mudi, tukasema poa. Tukakuja kuingia kwenye mazoezi, tukasema hapana. Tushirikishe nini? Tushirikishe Genius Music.
Genius Music.
Kasema ndogi so naona eti hey. Aya basi poa. Tukakuja huko tukawasiliana na yeye Brother Winde. Brother Winde akasema mimi nahitaji kazi. Mimi nahitaji kazi.
Eti unahitaji kazi eti poa basi, haina shida. Tunahitaji sasa tupige na Genius. Kuja majamaa wakasema kweli tupige na nyie kweli eti mtaweza. Na kukaoyaga tukaenda studio. Huko kwa studio hivyo tukakamilisha kila kitu.
Kafanya kila kitu poa.
Huko kwa studio tu tukaanza kukubali kazi, tukasema hii imeenda.
Kaona kazi ipo sawa.
Yaani matumaini tu ikaja, hii imeenda. Unaona, lakini nilishukuru sana Young G, alinielekeza kwa kitu fulani pale.
Na kuna namna fulani alikuelekeza.
Ya, yani alinielekeza yani mpaka ile mganga ikamilike.
Kuna vitu aliongeza ongeza.
Ya, akasema no BIKOBI nenda hivi. Nikasema haya basi poa bro, wala usijali. Nikaenda na hiyo kazi hivyo. Nikashukuru Mungu kazi imeenda vizuri na mpaka sasa hivi niko Genius Music. WIZZY GANG kama WIZZY GANG sijui kama aliendaga wapi, tulionaga tu mwenzetu. Ya, makona kona ikawa mingi sana.
Kona kona mengi.
Ya, na mpaka hivi sasa hivi.
Kwa saizi hayupo tena hapo.
Sasa hivi yani si kupiga tu ile mganga na jamaa kajikata.
Akatoka.
Ya, ndio hivyo.
Du, aisee, safari ndefu sana mwanangu, yani safari ndefu sana.
Ya.
Yeah, of course kuna baadhi ya wasanii ambao unawajua. Hivi wewe ni msanii gani ambaye unamkubali sana kwa hapa kwetu?
Hapa sana sana hapa namkubali P-Boy.
Kwa nini P-Boy?
Ule jamaa najua.
Ndio msanii ambaye anajua.
Ya, namkubali sana.
Bila shaka unakuwa unalijua, unalisikia neno EP. Nyie mnaandaa kufanya EP?
Ya, tunaandaa EP.
Mnaandaa EP.
Ndio.
Ningetaka uwaambie watu maana ya EP na uwaambie kirefu cha EP.
Ya, EP ni nyimbo ya zaidi ya moja.
EP.
Ya EP ni nyimbo ya zaidi ya moja au mbili au tatu, yani inaendelea.
Ndio.
Yani inakuwa EP.
Inakuwa EP. Kirefu chake sasa E na P.
Sasa hapo kirefu hapo hivyo ingali inanipiga chenga bro.
Kirefu ndio kinakuchemsha
Yani inanichemsha ubongo hapo.
na kutoa ubongo EP. Hebu jaribu kufikiria kwanza, labda unaweza ukakumbuka EP.
Bro, vitu ni vingi kichwani.
EP inakuchemsha. Ya, bila shaka kuna namna fulani utakuwa una neno la kuambia mashabiki zako na watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV.
Ya ebane. Mashabiki zangu wa BIKOBI Model Machine ya na mashabiki wa Genius Music, muendelee kufuatilia Mauzo Classic TV. Hii ni TV ambayo sijawahi kuiona sababu kuna mamedia mengi kambini lakini haijawahi kunifuata, lakini wenyewe wamejitolea wakakuja eti kale kajamaa kale, kale kajamaa kale, mbona kameshafanya kazi nyingi lakini hatujamuona hata kwenye media fulani. Wakanifuata yani. Nimeshukuru sana yani, muendelee kufuatilia Mauzo Classic TV na msubscribers
Yes, hii hapa ni A to Z, inaitwa Fadhil Kmax Fizo Mtebwa, behind the camera anapatikana Erasto.
ya
Nilikuwa na BIKOBI.
Model Machine
Hebu wape verse ile kidogo tusikie.
da ile ya mganga
Ya mganga ile, sikie kidogo.
ya nganga he nganga he shiolo shimbwele shimbwele nganga he nganga he shiolo shimbwele shimbwele.
Hatari sana. Acha wewe.
Yeah.
Jamani, naona mmesikia kitu hicho. Hatuna la ziada katika muda huu hapa. Tukutane.